Kiukweli hii tabia ya ufukuaji wa makaburi hatujaizoea kabisa katika kijiji chetu. Hizi taarifa zimenisikitisha sana. Labda tu niwape taarifa. Polisi wapo katika uchunguzi wa jambo hili na wahusika lazima watakamatwa ili iwe funzo kwa watu wenye tabia kama hizi. Niwape pole wanafamilia kwa hili ambalo lililojitokeza.
Unajua nini Vevo? Mimi nachokiona hapa, wewe itunze vizuri hiyo pete. Kisha tutafuteni nauli ya kutupeleka mjini tukaiuze hiyo dhahabu.
Imeisha hiyo.
Au sio?
Nadhani mmeona ukubwa wa eneo. Ni matumaini yangu ndani ya siku 3 mtakuwa mmeshamaliza. Na mkimaliza mtakuja kuchukua pesa yenu.
Sisi tunaanza saa hizi mpaka jioni tunakuwa tushamaliza.
Yaani eneo lote mnaweza kumaliza ndani ya siku moja?
Yeah, tunaweza.
Sawa. Ni ninyi tu mkimaliza mtakuja kuchukua pesa yenu.
Tumemaliza.
Mmemaliza?
Kama huamini tunaweza tukaenda ukajihakikishia.
Ah, haina haja. Ila tu nimeshangazwa na uchapakazi wenu. Ngoja nikawape pesa yenu.
Unanisaliti?
Anakusaliti? Hivi mmekuja kuchukua pesa yenu au unazungumza mwanamke wangu amekusaliti? Hivi una akili sawa sawa?
Lakini ni mwanamke wangu.
Hivi kwa hadhi yako wewe unaweza kumiliki mwanamke mzuri kama huyu? Sasa nimesema tokeni kwangu. Tokeni!
Yaani unatembea na mwanamke wangu alafu bado unanipandishia kibesi.
Unasemaje wewe? Wewe unasemaje? Yaani wanipige alafu niwalipe juu. Sasa hiyo pesa mnaohitaji ndio nimeitumia kulipa matibabu yangu. Full stop.
Nadhani mmemsikia alivyosema kwamba hawezi kuwalipa hiyo pesa. Na nyinyi kwa nini mumpige? Mnajua kama angeamua kwenda polisi basi wote mngeozea jela.
Sasa mwanangu umezingua kinoma yani. Yaani tumekosa pesa kwa sababu ya mapenzi. Yaani baada ya kukaa kwa za pesa unamwaza Sofia utamu.
Afu isitoshe yule mwenyewe ni chula tu mwanangu. Yaani baada ukae uwaze kwamba tunaendaje mjini tukauza hiyo pete, unakaa unaanza kuanzisha ugomvi kwa sababu ya yule mwanamke.
I say nimefall in love, sina ujanja tena. Karibu yangu mimi sina tena wa kumsogeza.
Na ukiwa mbali nami na wewe seka, eh. Naogopa sijeenda ukaondoka ukauacha moyo wangu nalia. Maumivu ya mapenzi yanatesa, unaweza ukapotea kabisa. Licha ya mapenzi yangu, upendo wangu kwako, ukurasa wa mapenzi yangu moyoni mwako upo. Nimejifunga jela, jela ya mapenzi. Nimejifunga jela, jela ya mapenzi.
Sofia wako nisaliti mimi, ananisaliti kwa sababu sina pesa tu.
Na ukiwa mbali nami na wewe seka, naogopa sijeenda ukaondoka ukauacha moyo wangu nalia.
Maria ananisaliti kwa sababu tu sina pesa.
Maumivu ya mapenzi yanatesa, unaweza ukapotea kabisa.
Kama ningepata shilingi 50,000 ningeweza pata pesa ya kuongezea, niweze nikauze hii pete na kila kitu kuwa sawa. Nakuja.
Vevo, sijapenda kukusaliti. Bibi yangu anaumwa na nilikueleza hilo, lakini ulikosa pesa ya kunipa nipeleke hospitali. Na Butua alikuwa ananitaka siku zote, lakini nilikuwa namkataa. Kwa hiyo akaniambia atanipatia pesa yoyote ile ninayoitaka kwa ajili ya matibabu ya bibi yangu, endapo tu nitakubali kushiriki naye. Lakini mimi nakupenda wewe.
Sasa nimefall in love, sina ujanja tena. Karibu yangu mimi sina tena wa kumsogeza, na ukiwa mbali nami na wewe seka,
Sikupata chochote na bado bibi yangu hajatibiwa. Nimeelemewa mimi, sijui lipi la kufanya.
Sofia, usijali.
naogopa sijeenda ukaondoka ukauacha moyo wangu nalia.
Mimi nishasamehe mwenzio, tayari tena nishasamehe.
Maumivu ya mapenzi yanatesa, unaweza ukapotea kabisa. Licha ya mapenzi yangu, upendo wangu kwako.
Kama zali fulani tu hivi. Okay, mazabe hapo unakuja unashangaa tena 50,000 tena nyingine hiyo hapo unapata 50,000 hapo. Kudadeki.